Tablets.
Thank you for watching Weekend Prime and welcome back. Now, the government, through the Ministry of Lands in collaboration with County Government of Narok, has issued 2,800 title deeds to Olosokoni Group Ranch in Mosiro Ward after 12 years of waiting. Lands Cabinet Secretary Alice Wahome, who presided over the issuance of the crucial documents, pledged to eradicate land cartels in the ministry, whom she accused of reaping where they have not sowed. She asked land officials to ensure that those who acquire land use the right processes so that all the parties involved will be satisfied. She further said women too have a right to own land and asked all families to involve women and youth when subdividing and selling land.
Ya Rinyai, Kudate.
Sisi kama county government ya Narok tumeshikana na national government kuhakikisha ya kwamba kama kuna zile sections za ardhi ambayo zimemalizwa, lazima tupeane title deed, na nashukuru ofisi yako kwa sababu kwa kweli Rais wetu William Samoei Ruto tayari yeye mwenyewe amesema kwa ile kazi yoyote ambayo inafanyika, muhakikishe ya kwamba msaidie wananchi mwendo mpaka huko mashambani, mwapee hawa title deed.
Kwa hivyo wazee, muweke hizi titles, hii hatimiliki, na tafadhali tusikue sasa kuna yale mabroka wako tayari kuleta mtu ya kununua. Hiyo haitasaidia, kwa sababu ukizoea kukula pesa ya shamba utauza eka 5, eka 10 mpaka umalize, na hii shamba haijatosha ya kutumiwa na familia na ya kuuza. Kwa hivyo ni msihi na nimwambie muondokee maneno ya mabroka na kuuza shamba yenu.
Now, Kevin Omondi, a student who scored an A- after studying in Joel Omi.